Salie kwenye kaunti hiyo hiyo ya Homa Bay, tutakuwa tukiungana na mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku. Tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja. Ni kufahamisha kwamba mtazamaji, kongamano la ugatuzi ambalo linaendelea katika kaunti hii ya Homa Bay linatarajika kukamilika hii leo. Hii ni baada ya siku kadhaa za mijadala na midahalo kuhusu masuala ya maendeleo, utawala bora, usimamizi wa rasilimali na ushirikiano kati ya serikali kuu na zile za kaunti. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki ndiye anatarajiwa kutoa hotuba ya kulifunga rasmi kongamano hili la ugatuzi, akihutubia viongozi wa kitaifa, magavana na pia wadau wa ugatuzi waliokusanyika kujadili mustakabali wa mfumo huo nchini. Sasa naambiwa Mutuku yuko tayari, tuungane naye kwa njia ya moja kwa moja atufahamishe zaidi hizi harakati zimefikia wapi za kulifunga rasmi kongamano hili la ugatuzi. Mutuku?
Nilivyosema ndio hivyo, bado tupo katika kaunti 043, kaunti ya Homa Bay, ambapo kongamano la ugatuzi linaendelea kwa njia moja kwa moja, lakini nikawa nikisema ni ubora wa kaunti ambazo zimepiga hatua katika masuala mbalimbali. Kumbuka katika kongamano hili la ugatuzi linajiri pamoja na kaunti mbalimbali kuonyesha hatua ambazo wamepiga, bidhaa ambazo wametengeneza, miradi ambayo wanayo. Na wakati huu nipo katika kaunti ya Vihiga, pia najua wana miradi yao ambayo ni bora na ambayo pia wangependa kuonyesha wananchi. Ninaona kitu kirembo hapa, sijui ni nini, lakini atakuwa akinieleza. Hi, how are you?
Fine, thank you.
Ni nini hii?
Hii ni demonstration of restoration of Maragoli Hills Forest, which was a highly degraded forest in the 1990s, and we have begun efforts to reforest it from 2019 with the community. It's being done in partnership with the community members. So the ecosystem is 1,000 acres in total, but we've been able to reforest a section of 230 acres. And as you can see from the illustration, the canopy on the side where we have put in efforts has started becoming more greener. And where we are yet to put in some effort, bado iko na mawe and there's no green vegetation. So for us to achieve this, tumeweza ku work hand in hand with the community members. Hapa chini, we have a tree demonstration center ambao tunafundisha community members how to prepare tree seedlings, and then we source the seedlings from them, and we use them also to plant the trees in the areas where we are reforesting.
Mradi huu you've done it for how long?
We have done it since 2019, but we are doing it in phases. Like for our financial year, we can do 70 acres. Upon completion, we move to another section of around another 70 acres, hivo hivo.
Is it a project which wananchi are so interested in, or it's a legacy project for the governor?
It's a project which the community members are interested in, because right now we are doing it participatorily in partnership with the community members. And then other than planting the trees, we are also introducing apiculture, which is a practice of farming of bees, so that they'll be able to harvest the honey. We have constructed a honey processing plant, so they'll be harvesting honey, and then they process and they package and sell, which is an alternative source of livelihood that we discourage them from cutting the trees that we have planted.
I would like to come and see kabisa from the ground, lakini allow me pia nione kutoka hapa kwenu. Kuna jiko ambalo wakati niliingia hapa nilitaka kujua linafanya kazi kwa namna gani. Wajua mimi ni mpishi. Hi, how are you?
I'm fine.
Hii ni nini kama ungependa kuelezea?
Okay, hii inaitwa smokeless cooker. Is a solar powered jiko ambayo iko na fan. Ikija inakuja pamoja na solar, iko na battery mahali ambapo unaweza itumia for lighting your house. So inatumia wood pellets, inatumia pia briquettes, inaweza tumia pia charcoal. So wakati umewasha, iko na fan hapa chini, iko na hii fan, hii fan iko powered na hii battery. So wakati unachukua unaingiza hapa kwa socket, then there is this speed control. Ukizungusha inaleta hewa hapa ndani, ambapo pia iko eco friendly, it is portable, easily available.
Umesema naweza kucharge simu na pike na nifurahie.
Ya, ukiangalia hata sasa simu yangu iko ina charge. Yeah.
Haya majiko yanaweza kupatikana katika kaunti zingine ama ni Vihiga pekee?
Bado inapatikana Vihiga pekee. Bado.
Ningependa nipate yangu moja ya kupika nayo. Naona pia kuna kitu kingine hapa, sijui ni nini, labda mnaona inaitwa anti-DUI vehicle start driving under influence. Hiyo ndio nini?
Hii ni device ambayo inasaidia kucontrol driver asiendeshe gari under the influence of alcohol.
Ni speed governor.
Ni kama speed governor. No, sio speed governor, ni alcoblow, ambapo wakati dereva ako under influence ya pombe huwa inasimamisha gari, itasimamisha gari na itatuma ujumbe kwa next of kin ama whoever atakuwa linked kwa system ya kwamba gari imezima na ako mahali fulani, inaonyesha pia location.
Watu wamekubaliana na mradi huu, manake wale ambao ni Walevi Nation najua kidogo watakuwa na shida na hiyo.
Walevi unajua hawawezi kubaliana na hii mradi, lakini for the purpose of safety na kucontrol accidents ni mradi ambao ni mzuri.
Umesema huu mradi upo tu Vihiga ama mmeamua kugatua zaidi?
Tumeamua kugatua zaidi. Yeah.
Asante kwa hilo. Naona nina kikapu. Mimi nimesema leo nikitoka huku pia nitajipata na vitu vingi ambavyo nitakuwa nibeba. Hivi vitu vinatengezwa kwa njia ya moja kwa moja kutoka kaunti ya Vihiga.
Asante kabisa. Kwa jina naitwa Adika Leonard. Tunatengeneza vikapu hivi kwa kutumia zile banana fibers ambazo ziko regarded as wasteful materials, lakini sisi tumeamua ya kwamba we can convert them into products that are usable, na ndio maana unaweza pata kikapu kama hiki, unaweza pata table mat kama hii and other house decorations. Lakini hiki tunatumia what we call the papyrus reeds ama ile bamboo, you split it into a smaller fibers ambazo unatumia kutengeneza vikapu hii and they are good for the market wakati huu.
Asante sana, nikienda Nairobi unipe tu viwili nibebe. Na pia hapa sijui ni nini ambazo zipo hapa, sijui ni mafuta, sijui ndio nini, lakini najua upo hapa. What do we have here? Na unaweza kuniambia kama zinatengezwa kutoka kaunti ya Vihiga ama mmeenda mkanunua mkaleta?
Karibu sana. Mi naitwa Morris Owiro, nasimamia idara ya biashara na masoko. Sasa hizi bidhaa ambayo unaziona hapa zinatengenezwa Vihiga, na kawaida our government, county government supports us, supports the farmers to produce. They give them the seeds and also the seedlings. Like this side we have the munyu. This is a tenderizer. So tenderizer is done by Sabatia Women Cooperative. They have been provided with seedlings for banana seedlings. We have the other side here, we have oil from sunflower. The farmers are being provided with seedlings to plant, and then there are also sponsors which have identified cooperatives and support them with machines to produce sunflower oil at Manyatta Center. On the other hand, we have the seedlings for Moringa. Moringa is currently introduced in Vihiga by an entrepreneur. So we want to support him as a county so that the more produce.